Leo kwa ushirikiano mkubwa kabisa na ofisi ya Makamu wa Rais, idara ya mazingira, tuko Soko Kuu Majengo. Ndugu zangu wafanyabiashara Soko Kuu Majengo, wakazi wa jiji la Dodoma mnaopata huduma Soko Kuu la Majengo, katika shughuli zetu za kila siku tunazalisha taka za aina mbalimbali, zikiwemo taka zinazooza na taka ambazo haziozi, pamoja na taka hatarishi. Kuna namna yake ya utupaji wa aina zote za taka, zile taka ambazo zinaoza na taka ambazo haziozi, hali kadhalika taka hatarishi. Tunakumbushana nyumbani tunapofanya usafi, basi tunazalisha taka, kama ni mabaki ya vyakula, vifaa vilivyokwisha matumizi yake, mfano vyombo vya plastiki na vyombo vya kielektroniki. Kuna namna yake ya kuweza kuzitunza, kuzitupa mpaka zinapofika mwisho wa matumizi.
Kwa majina naitwa Salmin, nimetokea ofisi ya idara ya mazingira tukishirikiana na ofisi ya makamu wa rais. Tumekuja mbeleni kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na utenganishaji wa taka. Kama mnavyoona hapa mbele yetu kuna niseme ni kama madumu mbalimbali kwa ajili ya kutenganishia taka. Kuna taka zinazooza, taka zinazorejelezwa na taka hatarishi, na pia vile vile kuna taka ambazo zisizooza. Kwa kama tunavyojua katika mkusanyiko wa watu kama hivi mnapofanya biashara tunazalisha takataka mbalimbali kama zilivyoonyeshwa hapo mbele. Kwa kinachotakiwa kabla ya kwenda kuzidispose au kabla ya kwenda kuzitupa, tunatakiwa kuzitenganisha. Na ili kutenganisha inatakiwa upate elimu, na ndo jambo kuu lilotuleta hapa kwa ajili ya kuja kutoa elimu jinsi ya kuzitenganisha hizo taka, na ili baadaye baada ya kuzitupa zisilete madhara.
Mimi kwa jina naitwa Agustini Mtayoba. Kuna vifaa vingine vinatokana na utengenezaji kama vile redio na TV na kadhalika. Je, mnatuhamasisha vipi katika eneo letu la manispaa au la jiji la Dodoma, ni jinsi gani tunaweza kuhifadhi haya taka kama vile zinazotokana na vifaa vya redio au TV na kadhalika, kwa sababu inavyoonekana vinaweza kuleta hatarishi. Kwa mfano, kuna vitu kama unga ule unaotokana na vifaa vya kompyuta au vifaa vya uchapishaji vikielekea kwenye maji, na uhakika kwamba vinaweza kuleta hatarishi ya mifugo au watoto au kuchezea. Je, mnatuhamasisha vipi kuweza kutunza hizo taka?
Asante sana Bwana Mutayoba kwa swali zuri. Mimi naomba nijibu swali lako. Kwa vifaa kama hivi ulivyosema ambavyo vinatokana na, au naweza nikasema vifaa vya kielektroniki, hivi vinaitwa taka hatarishi, ambayo kifaa ambacho unaweza ukahifadhia ni kifaa kile pale, hichi hapa kimeandikwa taka hatarishi. Kwa hivi vyote huwa vinakusanywa. Kuna zile mpaka AC, kuna TV kama zile pale, zote za kielektroniki, mpaka ile line ya simu inatakiwa ni taka hatarishi. Ni taka ya kielektroniki hatarishi. Kwa hiyo zote hizo zinachukuliwa. Kuna kampuni nyingi ambazo zimekusanywa ambazo zipo, zipo ndani ya nchi. Hizo ni kwa ajili tu ya kukusanya na kuzitunza. Alafu baada ya hapo ndo zinachukuliwa zinapelekwa kurejelezwa nje ya nchi, kwa sababu sisi hatuna sehemu ya kurejeleza hizi taka. Kwa hiyo nadhani nimejibu hilo swali lako.
Habari ya saizi? Ndio. Mimi naitwa Isa, ni mfanyabiashara soko kuu la Majengo. Swali langu nilikuwa nauliza, kati ya hizi taka zinazohitajika katika viwanda mbalimbali vilivyotamka hapa kwa wekezaji, kama vile umesema kusindika taka laini hizi ni gesi. Je, nataka niulize hizi taka zingine ulizosema zipo nazo kuanzia mifuko au magunia ama tofauti na chupa za plastiki, ni taka zipi?
Soko Kuu Majengo anatuuliza ni taka za aina zipi ambazo tunaweza kuzinunua. Jamani, taka zote ambazo zinaweza kurejelezwa tunazozalisha: chupa za plastiki, mifuko hii ya sandarusi, magunia ya viroba, hivi vindoo, taka za plastiki hizi ngumu zote zinanunuliwa. Na kwa mfano hii plastiki hapo kilo moja ni shilingi 700. Ukituletea plastiki tunanunua kilo moja ni shilingi 700.
Kwa sababu sisi tunatumia kwa ajili ya kurejeleza taka, kwa ajili ya kuzalisha bidhaa nyingine baada ya hiyo kuisha muda wake. Taka zinazooza peke yake ndio hazinunuliwi, na hizo zinatengwa kwa ajili ya uzalishaji wa gesi kama tulivyoeleza hapo awali.
Ninaitwa Gertrude Lumambo, ni afisa masoko msaidizi wa jiji la Dodoma. Ninashukuru kwa niaba ya uongozi wa soko kwa elimu ambayo imetolewa leo na wataalamu wa mazingira wa ofisi yetu ya jiji, lakini wakishirikiana na kutoka ofisi ya makamu wa rais. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini tunashukuru sana kwa ajili ya elimu ambayo imetolewa hapa. Wafanyabiashara wameipokea vizuri na tunategemea kwamba tutakuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba utengaji wa taka unadumishwa katika soko letu, lakini haitakuwa sokoni tu. Elimu hii walioipata watakwenda kuitumia hata majumbani kwao. Kwa hiyo kwa kutumia elimu hii, kupitia elimu hii, basi jiji letu la Dodoma litakuwa safi, kwa sababu elimu hii itaenea kutoka sokoni na kwenda majumbani, na tunategemea kwamba elimu hii ipite katika sehemu mbalimbali, isiishie hapa. Asante sana.